And maybe tomorrow tutaona matunda.
Hofu imetanda katika eneo la Nyabohanse, kaunti ndogo ya Kuria Magharibi, baada ya wezi waliojihami kwa bunduki kuvamia biashara moja na kumuua mfanyabiashara katika biashara hiyo. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho kilichotokea saa 1 usiku, wakati ambapo wakazi bado walikuwa wanaendelea na shughuli zao. Wakazi sasa wanalalamikia ongezeko la visa vya utovu wa usalama eneo hilo, huku wakiwarai maafisa wa usalama kuingilia kati ili kurejesha hali salama eneo hilo.
Tunashangaa sana na hiki kitendo kilitendeka hapa jana jioni around saa 1. Kwa kweli watu walikuwa bado hawajaenda kwa nyumba kwao, walikuwa tu bado wanafanya biashara yao. Tulisikia tu marisasi zinalia hapa, kumbe walikuwa wamemuua huyo kijana hapa. Huyo kijana ni kijana mwenye anajitafutia, kusema tu ukweli. Ni kijana mwenye anauza mkaa, anauza mafuta, anauza mboga mboga hapo, anajitafutia. Sasa majambazi wanakuja wanaua mtu kama huyu. So wangechukua chenye wanachukua basi wamwachie roho yake ili atafute kesho tena waje wachukue. Na hiyo kitendo ilitendeka tu mchana around saa moja, saa moja. Hata majambazi walitoroka na hiyo barabara ya kwenda Nyabohanse, kulikuwa na street lights zinawaka, walikuwa tu wanaonekana hadharani.
Saa 1:30 mtu anauawa kweli, saa 1:30. Hakuna mwenye alikuwa ametoka kwa hii tauni, watu wote walikuwa tauni. Ningependa hawa wanabiashara wetu wenye wako hapa Nyabohanse waungane, wawe kitu kimoja. Jambo kama hili litendeka hapa,